Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa, nikikuomba uweze kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Basi Wakenya wameonyesha kukasirishwa na mitandao ya kijamii baada ya video kunasa mwanamke mjamzito anayedaiwa kunyimwa kuingia katika hospitali ya Mama Lucy Hospital. Katika klipu hiyo isiyo na tarehe iliyokuwa ikizunguka kwenye mitandao ya kijamii, inaripotiwa kuwa mlinzi huyo alikuwa amefunga mlango la kuingia kwenye kituo hicho na walilazimisha wananchi kulivunja, maana yule mama alikuwa anakiumia. Taarifa ambazo hazijathibitishwa pia zinadai kuwa mtoto mchanga wa mwanamke huyo aliweza kufariki kutokana na kuchelewa kwa utoaji wa huduma kwa ile hospitali. Haya ndio baadhi ya maneno ambayo wananchi wamekuwa na ya kusema. Michael Olinga Oruko alikuwa na haya ya kusema. Inasikitisha kwamba katika nchi hii tunaomba huduma za umma ambazo walipa kodi hulipa sana. Na ni nini hii kwa uhakika? Ni wakati ambapo sisi wa Kenya tunapaswa kuonyesha jinsi tulivyojaribiwa na wazimu huu. Kweli. Mwingine akasema akimtetea yule mwenye kuchunga gate ama mlinzi kwenye gate ile, akisema nito Frederick Ochieng Osondo, akisema unaweza dhani kwamba ni mlinzi, lakini maskini wa Mungu alipewa maagizo kutoka juu na kundi la watu ambao wataachana na kumwacha apatwe na matokeo peke yake. Inasikitisha sana. Franklin Chunguli pia aliweza kusema kesi ya vifo vya watoto kwa kawaida ni ngumu sana. Mlinzi huyo hana kazi rasmi na ni msimamizi na ana kesi ya kujibu. Basi usisahau kusubscribe kwenye Uhondo East Africa ili upate updates pindi zinapochipuka na ili uweze kuwa mmoja wa Uhondo Family. Next ambayo inafuata ni video clip ya hii hospitali.